Mzaliwa wa kijiji cha Kimnya, mkoa wa Arusha, wilaya ya Arumeru. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya tatizo la ukatili ambao nimefanyiwa tarehe 20 mwezi wa 10 2023, kulingana na watu waliokuja kwangu na kunivamia usiku, kundi la vijana zaidi ya 30 wamekuja kunivamia kwangu, wakanichukua, wakanitembeza usiku wote mpaka asubuhi, wakanivulia viatu, wakanivalisha salvet, mifuko ya salvet mpaka asubuhi saa 1, wakiniimbia nyimbo za matusi. Wana wa vijana wanajulikana kama vijana wa mila, na mimi ni Mkristo muumini, nimeokoka, niko kwenye imani yangu. Hili jambo walianza kunifuatilia kuanzia tarehe 15 nilipoenda kituo cha polisi cha Ngaramtoni kwenda kuripoti kufuatana na kijana wangu ambao hawa vijana wa mila wamemkamata, na yeye hajawahi kuwa pamoja nao wala kushirikiana kwa njia ya michango wala vikao vyao. Lakini baada ya kusikia kwamba kijana wangu amekamatwa, mimi kama mzazi wake nilifuatilia, maana walimnyang'anya simu na pikipiki, maana kijana wangu anaendesha bodaboda. Baada ya kumnyang'anya pikipiki, akanipigia simu akanipa ripoti. Mimi nilipoenda kufuatilia, kwanza kabla ya kwenda nilimpigia kiongozi yule wa mila anayeitwa Lairumbe Langas. Nikampigia simu nikamwambia waambie vijana wamwachie kijana wangu ili aende kwenye kazi zake, maana hajawahi kuwa kushiriki pamoja na hao vijana wa mila. Baada ya kumpigia akaniambia nenda popote, maana haachiliwi. Nilipoenda kituo cha polisi kwenda kuripoti kwa simu waliomnyang'anya, kwa sababu ukimwacha na simu amemnyang'anya, hujui kwamba ni uhalifu gani ataenda kuifanyia. Nikaenda kuripoti kwenye kituo cha polisi, wakaitwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 2023, wakaitwa kwenye kituo cha polisi wale waliomnyang'anya kijana simu. Baada ya kufika pale hawakuwa na simu. Mimi niliamua kuachilia kwa sababu mimi ni muumini, niliachilia hata kama wamenifanyia makosa hayo, lakini simu nikapokea na tukaja nyumbani. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 10 2023 wakaingia kwenye kikao ambao waliratibu jambo la kuja kwangu na kuja kunivamia. Na baada ya kuratibu jambo hilo waliandika na waraka ambao kwa bahati nzuri nilifanikiwa kupata hiyo barua ambao nakala walituma kituo cha polisi cha Ngaramtoni, kituo cha Usa, viongozi wa vijiji, ofisi za vijiji walipeleka ripoti hiyo, nakala ya barua hizo ambazo wametumia jukumu la kuratibu na kuja kwangu kunivamia. Ikadhihirika kwamba walichokipanga wametimiza, kwa sababu wamekuja na kunivamia na kunitesa na kunizalilisha. Baada ya hilo jambo kutokea, na mimi nikachukua jukumu la kwenda kituo cha polisi kwa ajili ya kutafuta arabi kwa kuwakamata wale ambao nawafahamu kama wale viongozi waliokuwa wamesimamia kikao na kuratibu hilo jambo la vijana kuja kwangu. Baada ya hawa viongozi kukamatwa, walikamatwa kama watano. Tukaenda, kesi ikapelekwa mahakama ya Maji ya Chai. Baada ya kupeleka mahakama ya Maji ya Chai, mahakama hiyo ikaendesha kesi, na kesi ilipokuwa inaendeshwa nilipata wasiwasi mkubwa. Nimekuja hapa kwa mheshimiwa kwa sababu nina shida moja. Kulikuwa na wakili aliyekuwa ananisaidia kwenye kesi hii kutoka Morogoro ambaye ana kituo cha utangazaji wa haki za kibinadamu. Tukaja tukakaa tukaratibu na tukaandika waraka ambao ulikuwa uende kwa rais, na baada ya kufika kwa rais ilikuwa ije na nakala ije kwa mkuu wa mkoa. Yeye alipoenda kule, mpaka sasa hivi mawasiliano yake ni ngumu, maana kuna hela amenitapeli, nimekosa kupata usaidizi kwa sababu huyo alikuwa alete waraka kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, alafu na mimi nilete hiyo nakala huku, maana ameniachia atakapofika kwa rais. Hai, baada ya kusubiri kwa muda sioni haki ikitendeka kwa ajili ya yule wakili. Kwa hiyo mimi nimedhulumiwa, nimeteswa, nimekutana na ukatili, na huyu naye wakili akaja kunisulumu kwa kunidanganya, na hata mpaka sasa hivi hatuna mawasiliano naye kwa sababu sijui aliko, na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kupata msaada ili nipate kusaidiwa kwa sababu ya ukatili niliofanyiwa, na hakuna fidia yoyote niliyopata, usalilishaji, jina langu haijasafishwa kwa sababu ya usalilishaji huu mkubwa, na mimi nimeumia na nimeenda hospitalini, nimeenda kituo cha polisi, nikaenda hospitalini. Kwa hiyo na mimi nimesalilika na nimeugua kwa muda wa mwezi mmoja nikiwa natembelewa kwa sababu ya ugonjwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba mkuu wa mkoa anisaidie kwa sababu